Mimi huwa napelekea wote kwa pamoja kitu.
Sikiliza basi, yani wewe kwa akili yako, kwa mfano hela hizi zilizolipwa zimelipwa sahihi?
Kilicholipa mheshimiwa sio kwa ajili ya tuta peke yake, ni pamoja na miundombinu.
Na nimekuuliza sawa, kwa hiyo umeridhika?
Kwa hiyo kilicholipwa hapa ni according measurement na kazi iliyofanyika. Mkandarasi kwa analipwa according kwa kazi aliyoifanya.
Kwa hiyo ipo sahihi kabisa.
So hatuwezi kulipa kitu ambacho mkandarasi hakufanya kazi. Kwa hiyo tulicholipa hapa ni according kazi aliyofanya pamoja na measurement zilizofanyika kutoka Sasa hapa tulipo mheshimiwa, ili
Swali moja tu, kilicholipwa sahihi?
Hebu sikiliza wewe, mimi nakuuliza swali dogo.
tutaitwe
Kilicholipwa, fedha zilizotolewa hapa, unafikiri zinaendana? Yani value for money ipo?
Mheshimiwa Waziri, naweza kusema bado kwa sababu hapa tulipo tunapoliangalia hili tuta
Basi nimekuelewa. Wewe upo tangu lini?
hapa Mkinga tangu 2009.
Basi tutakutafutia shughuli ya kufanya. Namna bora na njia ya kusaidia Mkinga ni kutumia chanzo cha maji kile cha Mabayani. Mingine tutachimba sijui visima, ni kupoteza tu pesa. Kama tunataka kusaidia Mkinga, lazima tutumie chanzo toshelevu cha Mabayani. Na wala wataalamu wetu msitutishe sisi wa viongozi wenu. Maana wengine wanaweza kusema bwana kuna gharama kubwa sijui umbali. Kama unavyozungumza hapo, ukiangalia kuyatoa maji kuyatoa Mabayani mpaka Horohoro ni kilomita 65. Achana na hapo 65 Horohoro, makao makuu basi ya mji, kutoka pale Mabayani mpaka hapa kilomita ngapi? Tusaidie.
Kama 30.
Kilomita 30. Kama mnasema kutekeleza mradi mpaka Horohoro kilomita 65 ni gharama, basi tutumie akili, basi tutekeleze ni fezi kwa awamu, kwamba tuyatoe maji Mabayani tuyalete hapa makao makuu. Yakishafika makao makuu tutapeleka Mkinga, tutamaliza. Ni hesabu rahisi tu. Anasema ukikosa ziwa la mama la ng'ombe unafanyaje? Unanyonya. Kutaka kuhakikisha wananchi wanapata maji. Huwezi wananchi wakapata maji kama huna chanzo cha maji,
Ni kweli mkuu.
si ndio? Kitu cha kwanza kama mtaalamu, maana yake lazima uweke chanzo kwanza cha maji. Ndio maana niwauliza hiki chanzo cha maji, huu mradi ulikuwa kiasi gani?
Bilioni.
1.8 bilioni, si ndio? 1.9 bilioni, mmelipa kiasi gani?
Na half of it imeshaondoka.
Mmelipa nusu ya pesa.
Imeshaondoka.
Maana yake kama hiyo nusu ya pesa, ndio maana nikawauliza ili nani peke yake kulitengeneza ili bwawa likia kiasi gani? Mnasema milioni 800, right? Kwa nini zile pesa, kwa nini msingeanza kujenga bwawa?